Sana mwanangu, mambo yenyewe kwa magumu na nini. Oa, nisikilize mchizi wangu, mi hapa vimeng'enyo vimenibana. Kwa hiyo sikiliza, nitoe mdudu kwanza, afu mipango yangu tunaendeleza kama pale pale tulipoishia.
Sawa.
Fresh, nisikilizia hapo dakika 2 au vipi? Usiondoke sasa. Waje. Waje, vipi mshenzi huu tena kaondoka. Kwa babu leo yani leo simalizi naye vizuri kwa babake.
Yaani leo talaka shoga yangu atatoa. Wewe mwanaume mwandani toka nakwambia fanya haraka usijifanye mwanaume. Yaani leo dadangu talaka atatoa. Toka nakwambia mwandani fanya haraka. Au unataka mpaka tuje mwandani? Yaani leo dadangu talaka atatoa. Leo talaka atatoa hivyo.
Nani ameingia pasipokuwa na hodi?
Mimi hapa unasemaje?
Hivi huu ni ndio utaratibu wa kuingia kwenye nyumba ya mtu?
Wewe nyumba yako pia ina utaratibu.
Sikiliza nikwambie shemeji. Kuwa mstaarabu bwana. Alafu mnaingiaje kwenye nyumba ya mtu pasipokuwa na taarifa? Alafu mnafika mnaingia tu mnagonga geti na kuingia na kufanya vurugu.
Kwa hiyo unaamuaje kwa mfano? Ndio tushaingia sasa. Unasemaje? Unatupangia jinsi ya kuingia? Sisi ni wa Uswahilini baba. Hauwezi kutupa hizo ratiba zako za, yaani ndio tushaingia. Atuambie. Unataka nini?
Okay. Alafu wewe mwanamke, wewe sio kunifanyia hivi. Wakuja tu nyumbani na kugonga geti na kuingia tu na kuanza kutoa vurugu za hapa na hapa na kuja na huyu mdogo wako hivi.
Tena ishia hapo hapo. Tena usininyoshee kidole. Nasikia wewe mbwa takataka mwana lazima sio kuona haya wewe. Mwanaume sio kuhudumia mwanamke. Oh, tena wewe tena ishia hapo hapo, sawa? Tumekuja kwa lengo hilo moja tu. Leo tunataka talaka. Mwanaume gani usijua kumhudumia mwanamke? Talaka utatoa utoi?
Shemeji,
Nani shemeji yako?
naomba uniachie.
Nani shemeji yako?
Shemeji, naomba niachie.
Wewe usinitishe wewe.
Naomba uniachie kabla sijachukua hatua yoyote kwako.
Kwa hiyo unasemaje kwa mfano? Sikuachii sasa ndio unasemaje? Talaka unatoa utoi?
Okay. Talaka nitatoa.
Changamka.
Ila wewe mwanamke fresh. So umeamua eh? Nitamaliza. Tokeni basi.
Yaani usipoleta talaka huku unaporudi tena hapo nakuja.
Wanisikilize mwanangu. Unajua siku hizi sikuelewi kabisa wewe. Toka tumepiga lile tukio, hujapiga tukio lolote mwanangu. Yaani wewe kila kitu saizi umekuwa mtu wa kona kona tu. Yaani umekuwa mtu wa vitu vingi mwanangu. Au siku hizi ushajipata unaona saizi unawezea maisha au sio? Kipindi mimi nakuokota au kuwa hivi. Oa babu we, mimi naona kila mtu afanye mipango yake tu. Maana mimi mwenyewe najiweza, unitishi kwa chochote mwanangu. Afu kipindi nakuokota wewe au kuwa hivi.
Wewe sikia nikwambie, haujaja hapa duniani kwa ajili ya kunyanyasa binadamu, bali umekuja hapa duniani kwa ajili ya kumchukua Malkia Warda na kurudisha ujinini. Sasa nakwambia hicho kivuli cha hicho kijana kirudishe, la sivyo usipokirudisha, hama zangu hama zako, na nitakuonyesha.
Warda. Warda. Vipi? Mbona umekaa peke yako kule? Umetoka kule ndani, umekuja kukaa hapa. Hmm? Hey.
Musa, naomba nikuulize kitu. Hivi una nia kweli ya kuwa na mimi?
Ndio.
Kumbe mpaka hivi leo hujampa talaka mke wako? Mimi siwezi kuwa na mapenzi ambayo hayako huru. Wewe bado ni mume wa mtu. Siwezi kuwa na wewe. Chagua kati ya mawili, ubaki na mke wako au uniache mimi niondoke zangu, kwa sababu siwezi kukaa kwenye mahusiano ambayo hayana uhuru. Chagua kati ya haya. Kama unahitaji kukaa na mimi, naomba umpatie talaka mke wako, na pia utakapompa talaka mke wako, nahitaji nifahamu familia yako na ukafahamu familia yangu ili tuweze kufunga ndoa. Kama unahitaji kukaa na mke wako, niambie mimi niondoke zangu, kwa sababu sitaki kupoteza muda. Nishapoteza muda sana, huu sio wakati wangu wa kupoteza tena muda. Naomba tu chagua haya na uniambie sasa hivi.
Ni Mbuni, mbona inaonekana huko sawa? Vipi, kuna tatizo?
Tatizo lipo, nimeona kwa macho yangu na nimesikia kwa masikio yangu kuwa Jini Warda anamwambia Musa aweze kuolewa naye, na ndoa ikipita atakamilika kuwa binadamu kamili na jini kamili mwenye uwezo maradufu. Nakumbuka atafelisha mambo yetu.
Haiwezekani na haitowezekana kamwe. Nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu, nitahakikisha naizuia hiyo ndoa, maana atatufelisha katika mambo yetu.
Hii kazi utaifanya peke yako?
Hii kazi niachie mimi mwenyewe.
Vipi dada, mbona uko sawa?
Ndiyo mdogo wangu, siko sawa. Nimekutana na huyo mpuuzi. Amenikuta na mpenzi wangu. Ameniharibia siku, wamegombana na mpenzi wangu. Nusu kupigana.
Yaani Musa akakukuta na mpenzi wako wewe?
Ndiyo.
Kaanza kukuletea ugomvi. Makubwa. Kwa hiyo
Yaani hapa unavyoniona huu mguu, naenda kituo cha polisi. Musa anipe talaka yangu, maana talaka imekuwa ndo kigezo ya yeye kuzidi kunifuatilia.
dada, haina haja ya kwenda kituo cha polisi. Hapo cha kufanya mimi na wewe, kesho asubuhi mguu wako mguu wangu mpaka kwa huyo mwendo azimu wako. Mimi mwenyewe polisi tosha, haina haja kwenda polisi. Tutamuonyesha, atatoa talaka, ataki atatoa, asitaki atatoa. Hiyo ndio jeshi la mtu mmoja. Unasemaje shoga yangu?
Yaani kwanza nilikuwa kama naona yani mnachelewa kunishirikisha. Yaani hapa cha kufanya kesho asubuhi mapema sana, shoga yangu, andaa vile vijola vyetu, tunaenda pale, talaka atatoa, hataki atatoa, hataki atatoa.
Ikiwezekana na ngoma.
Yaani lazima talaka itolewe, hapo ndio utakuwa huru.
Maisha wewe kuwa na amani dadangu.
Sawa, nimeelewa. Na nyie wapi tena?
Tunaenda hapo mbele kwa masponsa kama kawaida yetu, si unajua. Tuanze tu shoga yangu.
Sawa, mimi niko nyumbani hapo maana nimechoka sana, nahitaji kwenda kupumzika.
Haya, baadaye basi.
Yeah.
Naam mpenzi.
Mambo mpenzi wangu.
Poa poa, unaendeleaje mpenzi? Uko fresh kabisa baby.
Niko fresh mpenzi wangu, uko wapi?
Nipo tu maskani hapa, nimepoa poa.
Jamani, unajua nimekumisi.
Mi pia nimekumisi.
Sasa mpenzi wangu, unakuja saa ngapi nyumbani?
Kwa sasa hivi niko bize kidogo, natamani nije ila niko bize. Subiri kama dakika ngapi hivi, nikiwa na muda nitakuja, usiwaze.
Basi unabidi jitahidi, maana unajua mimi nina wivu sana.
Sasa ondoa shaka, usijali kuhusu mimi.
Ujue nakupenda sana, ndio maana nakuwa na wivu na wewe.
Mi pia nakupenda sana. Nikuletee zawadi gani mpenzi wangu?
Uniletee zawadi nzuri nzuri ambayo naipenda, si unajua?
Sawa, naijua, usijali, najua unachokipenda sana.
Haya, bye.
Basi poa.
I love you.
I love you too.
Bye.
Sawa, na wewe pia.
Haya.
Ulikuwa wapi? Umekuja saa ngapi huku?